Jeshi la Polisi nchini linawashikilia Mtila Ausi maarufu Shehe Mtila, mganga wa kienyeji Omary Abdallah na Amini Sanga kufuatia vifo vya wafanyabiashara wa mkoani Ruvuma ambao ni Raymond Hyera na Riziki Mohamed waliokwenda kwa mganga huyo kupata dawa za kuwawezesha biashara zao kufanya vizuri zaidi. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na msemaji wa Jeshi la Polisi nchini David Misime imesema kuwa watu hao wamekamatwa katika eneo la Makole mkoani Dodoma kwenye chumba walichokuwa wamepanga. Taarifa hiyo ya polisi imesema Agasti 3 mwaka 2024 katika kituo cha polisi Songea mkoani Ruvuma zilipelekwa taarifa za kupotea kwa wafanyabiashara wawili tangu Julai 31 mwaka 2024 ambao ni Raymond Hyera mwenye umri wa miaka 25 maarufu kama Ray mkazi wa Msamala Songea na Riziki Mohamed mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa eneo la Mji Mwema Songea mkoani Ruvuma. Kupitia taarifa hiyo ya Jeshi la Polisi, Kamanda Misime amesema wafanyabiashara hao wakiwa kwa mganga wanadaiwa kupewa maji yaliyowafanya walegee na kufariki dunia, ambapo mganga huyo na wenzake waliamua kuwazika kimya kimya katika pori la Mdinguli kijiji cha Mtangashari Tunduru, kisha kuwachukulia fedha walizokuwa nazo shilingi milioni 20 na kugawana kisha kuelekea Dodoma. Amesema baada ya kukamatwa na uchunguzi wa kina kufanyika na mahojiano, mganga huyo na wenzake walikiri kwamba wafanyabiashara hao walifika nyumbani kwao wakiwa na mfanyabiashara mwenzao aitwaye Amini Sanga kwa nia ya kuwasaidia kupata dawa za kuwawezesha biashara zao kwenda vizuri zaidi, ambapo waliwanywesha maji yaliyowafanya walegee na kupelekea vifo vyao, ndipo walipoamua kuwachukua na kwenda kuwazika. Taarifa hiyo ya Jeshi la Polisi imesema Septemba 3 mwaka 2024 Mtila Ausi na Omary Abdallah waliwaongoza polisi hadi eneo walipowazika wafanyabiashara hao, na baada ya ufukuaji kufanyika miili ya wafanyabiashara hao ilikutwa, ambapo kwa sasa uchunguzi unaendelea kukamilishwa ili taratibu nyingine ziendelee.